Naitwa Ibrahim Msuka au maarufu wengi wanapenda kuniita Mzee Msuka. Kwenye tamthilia hii ya Picha Yangu nimecheza mle kama Mzee Maige, mdogo wake na Maega.
Maige ameachiwa huru kutoka gerezani.
Kumbuka hujaachiwa huru, ila umetegewa kifo.
Mzee Maige.
Niache kwanza nitulie. Chagua kunipa kilicho changu au niruhusu nichukue mwenyewe. Kilichonifurahisha kwenye Picha Yangu, story yenyewe. Yaani story ya Picha Yangu ni story moja nzito sana. Nzito si kwa maana ya uzito kama labda ina kilo nyingi, yani nzito kwa maana ya story yenyewe jinsi ilivyo kali na nafasi nilokuwa nayo. Utofauti wa Picha Yangu na tamthilia zingine, kwanza story. Story ya Picha Yangu ni story moja ambayo inafundisha, inaelimisha kwa kiwango cha juu sana. Yaani inaonyesha ni namna gani mali inaweza ikawafarakanisha ndugu, na katika mifarakano yao ikaenda kusababisha hadi kuingia katika tofauti za kifamilia. Ndio uzuri wa tamthilia hii. Ni story ambayo inaelimisha sana. Naweza nikasema kuna kilichonikera au nikasema sijakereka. Nikiangalia tamthilia hii jinsi tulivyoianza mpaka hapo ilipofikia na jinsi inavyoendelea, kwangu mimi ni kama enjoyment. Kwanza nimetembea nikatoka Dar es Salaam mpaka Lushoto, nikapanda milima, nikatelemka mabonde, nikatoka Lushoto nikaenda Tanga. Mandhari ya kule na maisha nilokuwa naishi, mengine yote nahesabu kwangu kama ni mambo madogo madogo tu ambazo si kero kubwa, lakini naona sana sana kilichokuwa kikubwa kwangu ni enjoyment. Watanzania wategemee burudani na kuelimika. Kuna mikasa mingi aina mbalimbali mle, aina zile za upelelezi, ina ladha. Sini ambayo ilikuwa ngumu kwangu mimi, kuna siku moja tulikuwa tayari tumepata taarifa ya utekwaji wa Chaichaka na Sandra. Kwa hiyo ramani zile baada ya kuzipata, ikabidi sisi tufanye jitihada za kwenda kuwaokoa, kwa sababu sisi ndio mafia, sisi ndio wenye michezo migumu yote. Kwa nini mtu mdogo mdogo aje atushinde mbinu zetu? Kwa hiyo uokoaji ule ulifanyika usiku, sini ile tumeishuti usiku, usiku mkubwa, alafu sehemu yenyewe ni juu ambapo kuna baridi, sijui ni digrii ngapi zile, baridi kali kali kweli kweli. Na tulikuwa tunatetemeka mpaka ukizubaa mtu anaangalia kama una vibrate hivi yani. Kwa hiyo inabidi utumie tena ujasiri wa uigizaji, uwe kama mwanajeshi, uwe kama komando, umiliki ule uwezo wa kuweza kuimiliki ile sini. Lakini sini ile ilikuwa ngumu, baridi lakini ilikuwa kali kweli kweli. Ililetwa chai ya moto tukawa tunakunywa hivi kama unaiona kama sio moto. Wengine walitoka pale wameungua midomo. Sini ile ilikuwa ngumu sana, lakini tulijitahidi tukaipiga katika mazingira magumu ila kwa uwezo mkubwa. Ila sini ile kwa kweli siku ile sio mchezo. Ilikuwa hatari sana. Chai ilionekana maji. Sini kwa kweli zilizonifurahisha ni nyingi sana, nyingi sana. Kwa sababu najua mimi mle nilikuwa mbabe, alafu kuna kipindi nilikuwa mnyonge, alafu kulikuwa kuna mambo mengine mengi tofauti tofauti. Ni sini nyingi kwa kweli, nadhani hata nyinyi mkiziangalia mtaona sini nyingi ni za kufurahisha, za kuvutia. Kwa hiyo ni sini nyingi, nafikiri mtakavyokuwa mnaangalia mtakuwa mnaona sini zipi ambazo kweli zinafurahisha. Maoni yangu kwa maproducer ni kwamba maproducer na sisi waigizaji tuwe timu moja, tuwe kama family. Mapungufu ni mengi kwa waigizaji, kadhalika vile vile maproducer na wao wana mapungufu yao, lakini wao ndo mabosi wetu na sisi ndo watendaji wao. Kwa hiyo yale mapungufu wanayoyaona kwetu watuvumilie, watuvumilie, tukosoane, tuelekezane ili tusinyimane ugali. Makosa ya kibinadamu yapo tu. Naweza leo mimi nikakosea kibinadamu, tena nikakosea kabisa, producer akakasirika kabisa, lakini ni kibinadamu. Au mimi producer naweza akanikosea kabisa, yani kafikia hatua lakini natamani labda hata ingewezekana nikamkaba hivi nikamniga, lakini inafikia hatua tu naona ni himili zile hasira zangu. Ni ubinadamu. Na kuvumilia kule ina maana sisi wote twende sambamba, ili producer leo anipe kazi, mimi kazi nifanye kazi yake, ili maisha yaendelee. Kwa hiyo maoni yangu ni hayo kwamba maproducer na waigizaji twende sambamba, Tunapokoseana tusameheane. Na vile vile tunaomba pale tunapokuwa tunamaliza tu kazi, basi yale mafao yetu yaliyokuwa bado yako kwenu mtupatie, mtumalizie. Hapo na sisi tunakuwa tunajisikia furaha, kazi tumeifanya vizuri na mafao yetu tumeyapata kwa wakati. Hilo ni jambo jema sana. Nafurahia sana kwa kazi niliyoifanya na producer nilofanya naye kazi, mimi nafurahi. Lakini na wengine vile vile twende hivyo hivyo. Tunapokuwa tunafanya kazi tukimaliza, maproducer msitusahau sana, twende sambamba kadri ya kazi unavyoifanya na wewe uliyefanyiwa kazi, twende haki sawa. Watazamaji wetu wa tamthilia hii ya Picha Yangu, napenda niwaombe tu muendelee kuifuatilia tamthilia hii ya Picha Yangu. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Naogopa, inanitisha.